Leo tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, bwana, mzozo ambao unaendelea pale Mashariki ya Kati umeendelea kuchukua sura mpya zaidi na umeendelea kuwa ni mzozo ambao unatia wasiwasi mkubwa sana kwa mataifa mbalimbali duniani kutokana na kauli na matamko ambayo yanatolewa na viongozi mbalimbali ambao wanahusika moja kwa moja katika mzozo huo. Picha linaanza, Irani imetangaza kufunga anga kwa maana ya NOTAM kuanzia tarehe 4 Novemba hadi tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2024, na Irani imetangaza jioni ya jana kuanzia tarehe 4 saa 8 mchana anga lake litafungwa hadi tarehe 6 Novemba saa 12 na dakika 30 jioni. Vyombo vya habari vya kimataifa vinasema tayari mambo yameiva, ni wazi Irani anajiandaa kutekeleza Operation True Promise 3. Kwa hiyo saa na wakati wowote ule tujiandae kisaikolojia baada ya kufungwa kwa hiyo anga. Na ifahamike, Irani anaifunga hii anga ikiwa zimesalia siku chache, kwa maana ya kama ataifunga anga hiyo tarehe 4 kama ambavyo taarifa zimetolewa, ni kwamba itakuwa ni siku ambayo tunaamkia usiku wa uchaguzi pale nchini Marekani ambao watafanya uchaguzi tarehe 5. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kunaweza kukawa kuna tukio kubwa ambalo linaweza likatokea likawa ni la historia. Na kufuatia tamko hilo, tumeona kiongozi wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei amesema maadui wetu Marekani na utawala wa Kizayuni wanapaswa kujua kwamba watapata jibu la kusaga meno kwa walichokifanya dhidi ya Irani na wana mapinduzi waliopo mbele. Hii ni kauli ambayo imetolewa na Ayatollah. Baada ya hapo tukaona Marekani wakaja wakatoa majibu. Marekani wakasema wanaionya Irani, kwa kweli hatutakuwa na uwezo wa kuwazuia Israel wasifanye maajabu dhidi ya Iran endapo Irani watathubutu kulipiza kisasi. Tunajua na tunaelewa nini Israel walikuwa wamepanga na haikuwa wazi rahisi kuwazuia wasifanye hivyo. Wakati huu hatutakuwa na uwezo si tu wa kuwazuia Israel bali hata kuwashauri itakuwa ni vigumu. Kwa maana ya Marekani wao wanasema baada ya shambulizi ambalo lilifanywa na Iran kule Israel Oktoba mosi mwaka 2024, na baadaye tukaona siku 25 zilipita, kwa maana tarehe 26 baadaye Israel wakafanya shambulizi pale Iran. Basi wa Marekani eti wao wanasema kipindi hicho wakati Israel inafanya hilo shambulizi pale Iran, wao walijaribu kuwazuia watu wa Iran na ndio maana shambulizi hilo halikuwa na madhara makubwa kiasi hicho. Lakini kwa sasa hivi wanasema hawatakuwa na propaganda ya Marekani kwamba unapata hasara kubwa, lakini unazuia vyombo vya habari kuripoti kuhusiana na hiyo hasara ambayo umeipata, na badala yake unaliruhusu jeshi kupitia idara yake ya habari watoe taarifa za madhara madogo ambayo yamepatikana. Na mwisho wa siku tukaanza kuona Israel inawalenga waandishi wa habari katika maeneo mbalimbali kuwaua pamoja na mambo mengine, kwa sababu wamekuwa wakitoa taarifa za ukweli juu ya hasara kamili ya wao wanayoipata katika eneo la mapigano. Sasa Israel imeripoti vifo vya wanajeshi 955 kwenye mpaka wa Lebanon. Hali hii inachochea wasiwasi mkubwa wa kiusalama na kuongeza mvutano kati ya mataifa haya mawili. Siku ya Ijumaa peke yake, vikosi vya wapiganaji wa Hezbollah kutoka Lebanon vilisababisha takribani majeruhi zaidi ya 1000 wa jeshi la Israel katika mapambano kwenye mpaka wa Israel na Lebanon, kwa mujibu wa ripoti kamili iliyotolewa na Hezbollah kupitia kitengo chake cha uendeshaji wa operation. Zaidi ya wanajeshi na maafisa 95 wa Israel waliuawa na wengine 900 kujeruhiwa katika mapigano kwenye mpaka wa Israel na Lebanon. Hezbollah ilibainisha kwamba idadi hii haijumuishi hasara za Israel katika kambi za kijeshi, maeneo ya makazi na miji inayokaliwa iliyolengwa na mashambulizi ya makombora kutoka Lebanon. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa katika siku za hivi karibuni jeshi la Israel limejaribu mara kadhaa kusonga mbele kwenye vijiji vya kusini mwa Lebanon kutoka pande tano tofauti, lakini Hezbollah imeweza kuyazuia mashambulizi hayo licha Ya Israel kutumia msaada mkubwa wa anga pamoja na silaha nzito ambazo wanapewa na Marekani. Maeneo ya jaribio la uvamizi yanajumuisha sehemu kutoka Nakuru hadi Marwahini, Ramya hadi Ramesh, Breida, Houla, Malkaba hadi kijiji cha Gajal ambacho kinakaliwa na hii Gajal hadi mwishoni mwa mashamba ya Sheba. Huku ndiko mashambulizi yalifanyika makubwa zaidi. Kwenye eneo la Khiam ambapo mapigano makali yameripotiwa, Israel ilituma vikosi vya askari 210 vinavyojulikana kama Bashan na kufanya mashambulizi moja kwa moja, huku wakitumia moshi wa camouflage smoke kuficha harakati zao. Hata hivyo, Hezbollah imeweza kujibu na kukabiliana kwa karibu na wanajeshi wa Israel kwenye maeneo ya mashariki karibu na gereza la Khiam. Eneo hili ni la kimkakati kwa Israel kwani lipo juu na lina muonekano wa wazi kuelekea katika milima ya Golan pamoja na vilima vya Kafr Shuba. Ripoti za hivi karibuni zinasema kwamba mapigano yamepungua karibu na Khiam baada ya kushindwa kwa jeshi la Israel kusonga mbele. Katika eneo hili vikosi vya Hezbollah vimeharibu vifaru vya Merkava 42, mashine za kuchimba barabara 4, excavator, magari mawili ya kijeshi aina ya Humvee, gari moja la kivita pamoja na gari la kubebea askari. Pamoja na hayo, ripoti ya Hezbollah inabainisha kwamba wapiganaji wake wameendelea kujibu mashambulizi ya Israel kwa silaha nzito na maroketi kwenye maeneo yote ya mipaka, wakifanikisha mashambulizi ya moja kwa moja, huku ikielezwa pia kwamba mifumo ya ugavi imeendelea kuwa imara ikisaidia kupeleka silaha pamoja na askari kwenye maeneo ya mapambano dhidi ya Israel. Ripoti hiyo inaongeza kwamba Hezbollah imeendelea kurusha maroket kwenye maeneo ya kijeshi ya adui ndani ya Palestina ambayo yamekuwa wakipigana kwa muda mrefu bila Israel kufanikiwa kuzuia mashambulizi hayo. Vyombo vya Israel vimekiri ugumu wa kuzuia mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na maroketi ya Hezbollah, jambo ambalo limekuwa changamoto kwa jeshi la anga la Israel. Kwa sasa, baada ya siku kadhaa za utulivu, viunga vya kusini mwa Beirut vimekuwa chini ya mashambulio makali ya Israel. Kwa mujibu wa Hezbollah, wao waliweza kuonesha video ikiwa na ujumbe wa onyo: tutafanya miji ya Haifa Israel kuwa kama Kiryat Shmona pamoja na Metula, miji ambayo karibu imeachwa kutokana na mashambulio ya rocket ya Hezbollah.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.